Mimi naitwa William JAHOME, niko hapa tena Bunge la Mwananchi. Bunge power.
Power.
Power. Bunge power.
Power.
Yes. Wenzangu, nimeona leo ODM plus UDA wamekuwa na meeting. Unajua kukuwa na meeting sio shida. Mnaweza kuwa na meeting hata mara 100, lakini implementation na yale mmeongea kwa meeting zitafanyika. Tuliona the late Raila Amolo Odinga walienda na William Samoei Ruto KICC, wakaweka agreement kwa 10 points agenda. Mpaka leo vile tunaongea hakuna hata moja imekuwa implemented. Agreement ya kwanza ilikuwa maandamano victims wakuwe compensated. Mpaka leo hawajakuwa compensated. So Wakenya, mimi nawaambia kukuwa na meeting sio shida. ODM, viongozi wa ODM walitishia William Samoei Ruto kama hawawezi fanya zoning kule Luo Nyanza, wanaondoka kwa broad based government. Mimi nashangaa mpaka mashinani reserve huko Bundu, mtu anataka zoning ifanyike, na huko ni bedroom ya ODM. Tangu Raila atengeneze ODM, aunde ODM chama, sijawahi sikia Raila Amolo Odinga anaambia wale viongozi wenzake ako nao kwa coalition ati waweke zoning Luo Nyanza. My friend, kuna mahali Oburu Odinga, Gladys Wanga, sijui Junet Mohamed au viongozi wa ODM, kuna mahali wanapotea. Na Wajaluo wenzangu, acha niwaambie, inafaa tunaamka mapema, tusifikirie tu siasa ya leo peke yake. So hii meeting ya leo mimi nataka kuchallenge Oburu Odinga plus Gladys Wanga, yeye ndio chairperson wa ODM. Nataka ni wa challenge. Hayo yote mmesema leo kwa State House na William Samoei Ruto plus hao viongozi wengine wa UDA, tunataka zikuwe gazetted, tunataka zikuwe posted kwa group zote za ODM. Wafuasi wa ODM pia waone, hawa jamaa walielewana hii na hii na hii na hii, tunawapatia muda fulani tuone kama zitafanyika. Meeting wanaweza kuwa nazo hata mara 100, bado narudia, lakini kama wata implement hizo hizo ni Zero work. Walienda kukunywa chai na mandazi moja inanunuliwa pale State House 1 million. Hiyo ndio iliwapeleka pale. Ya pili, Rigathi Gachagua amesema kama utakuwa governor shares ama amesema mtakuwa mnakata katikati 50%. Unajua watu wengi hawaelewi Rigathi Gachagua. Wakenya, mwanasiasa akiongea, wacha tu kuchukua hiyo maneno yake pap pap pap, unaanza kuongea mbaya. Rigathi Gachagua anajaribu kusema kama ni county fulani, wacha tuseme kama Homa Bay County, na governor amechaguliwa kwa mfano na ODM, tunataka pesa za county zibaki kwa hiyo county. Rigathi Gachagua anasema projects kama utakuwa unapata hizo projects, wale ambao watawin hizo tenders zikuwe watu wa DCP within that county, pesa isiende nje. Kwa mfano hiyo kitu tunaona Homa Bay County, governor ni sawa, ni bibi wa watu wa Homa Bay County, lakini watu wao wanatoka Kisumu ndio wanakuja wanachukua pesa wanaenda nao Kisumu. Alafu wale ambao wana win contract za Homa Bay County ni Wakikuyu, wanabeba pesa kutoka Homa Bay County wanaenda nao Mount Kenya. So mi nauliza Gladys Wanga, hiyo tabia sio nzuri. So Rigathi Gachagua anataka kama ni pesa ya Murang'a County, watu wa Murang'a ndio wawin hizo tenders au ndio wafanye kazi hapo, alafu pesa ibaki Murang'a. Si ati wewe unasema ati Rigathi Gachagua sasa atachukua 50% kutoka kwa governor. Hapana kitu kaa hiyo.
Rigathi Gachagua anaongea kuhusu zile tenders, zile kazi zitakuwa zinatokea. Before the late Raila Amolo Odinga tulikuwa na mtu anaitwa Cyprian Awiti Jamaweni, former governor wa Homa Bay County. Yeye kitu alikuwa anafanya, alikuwa anachukua pesa kupeleka kwa ODM ndio protect hiyo kiti yake. Na akiulizwa mbona hufanyi kazi, alikuwa anaongelesha watu vibaya. So unajua watu wengi walikuwa wanaona Cyprian Awiti ni mbaya, ni mbaya, lakini Cyprian Awiti ni vile maendeleo hakuweka Homa Bay County, lakini pesa zilikuwa zinabaki Homa Bay County. Sasa hii Gladys Wanga anapiga kelele ati anafanya kazi, lakini pesa kuna Homa Bay kwa sababu tenders amepeana hivi. Haya, ya tatu niliona, ya tatu nasemaje? Ya tatu ni mambo ya Kalonzo. Kalonzo Musyoka, ati Kalonzo Musyoka ana kampeni huko kwao counties tatu. My friend, Kizungu inasema charity begins at home. Na bado time bado. Sasa wewe nini nikisema charity wewe unachukua tu ni charity hivyo hivyo. Hapana kitu kaa hiyo. Hiyo lazima ukuwe literature student ndio utaelewa. Yes. So wengine wanadhani Kalonzo Musyoka anafanya kazi ya bure. Kalonzo Musyoka hafanyi kazi ya bure. Mount Kenya sasa hii tunajua iko intact. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, tuliambiwa Rigathi Gachagua kuna 2 weeks. Alafu afanye nini? Aishe kisiasa. Mpaka leo watu wa ODM wakiamka Rigathi Gachagua tunashangaa. Si ni huyu ndio mlituambia ataisha na 2 weeks. Watu wa UDA wakiamka Rigathi Gachagua tunauliza, si huyu jamaa mlituambia ataisha na 2 weeks? So mimi naambia watu vile unaona Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amekaa kwa siasa muda mrefu sana. Na wewe ukianza kupinga Kalonzo Musyoka kwa sababu wako kwa kaunti zao huko tatu, wewe unadhani Kalonzo anafanya kazi ya bure. Kalonzo hafanyi kazi ya bure. Kalonzo ni lawyer na Kalonzo anajua ile kitu anafanya. Kama Mount Kenya sahi, Mount Kenya sahi iko na 10 counties na iko intact. Kalonzo ako na 3 counties ziko intact. Sasa nikuulize, huyo William Samoei Ruto atashinda nani huko Western? Ona huko Western pia Kalonzo ako na watu, si ati hana watu. Akisimama kwe flag bearer ya hiyo coalition itakuwa formed huko mbele, Kalonzo Musyoka atapata kura mingi sana Western. So msiseme Kalonzo amekataa kwenda Busia. Kwani wewe siasa watu IEBC ametangaza mambo ya siasa watu waanze. IEBC hawajatangaza ati kila mtu afanye siasa zake. Hawajatangaza. So Kalonzo Musyoka bado anasubiri. Anasubiri hiyo sheria kutoka kwa IEBC, hiyo nafasi. Waambiwe anzeni campaign, utakuwa unaona Kalonzo Musyoka huko Busia, utakuwa unamuona Mombasa, utakuwa unamuona huko Namanga, Turkana. So tulieni, wacheni kusumbua Kalonzo Musyoka. Ya mwisho kabisa, alafu namalizia. Ya mwisho namwambia William Samoei Ruto, William Samoei Ruto unafanya kazi ya bure. Sasa umefinywa. Sasa hivi vile tunaongea, hebu piga mahesabu. Umebaki na counties ngapi? Zile counties watu wanaweza kupigia kura zimebaki ngapi? Hebu piga hiyo mahesabu ndio ujue unadanganywa. So sasa hii William Samoei Ruto amefinywa, hawezi pumua. Hiyo ndo maana anabembeleza kina Oburu Odinga. Na Oburu Odinga pia ukimwangalia vizuri, kura za Luo Nyanza nusu tayari zimeenda na kina Babu Owino, bado zimebaki nusu, na hizo kura zenye zimebaki nusu pale bado wako 50-50, hawawezi mpigia William Samoei Ruto kura. Watu wanasema William Samoei Ruto alisaidia Raila Amolo Odinga, alimsaidia Raila Amolo Odinga 2007, lakini Kalonzo amesaidia Raila Amolo Odinga mara ngapi? So Wajaluo, kama tunapiga siasa, tuangalie siasa vizuri, tusipige tu kelele. So mi kitu naambia watu, William Samoei Ruto ni one term, na akikataa tunafanya maandamano 6 good months.
Asante. Asante.
Ruto two term.
Honorable JAHOME.